Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi. Na'udhu billahi min kulli sharrin, sharri shayatinil insi wal jinn. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salamu kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na darasa letu la sira, historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, na leo tunasoma sira nambari 8 inayobeba kichwa cha habari ziwajuhu bisayyidati Khadijatin. Ziwajuhu bisayyidati Khadijatin. Tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira iliyotangulia anakwenda katika safari ya biashara ambayo ameajiriwa na mama huyu mwanamke anayeitwa Bi Khadija radhiallahu anha, Khadija binti Khuwailid. Mwanamke huyu amemwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamlipa mshahara kama vile ambavyo analipwa watu wengine wanapofanya kazi kutumika katika ajira. Na vile vile bibi huyu akawa ana mali nyingi na akaona maajabu makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara ile ya uaminifu wake na ukweli wake. Sira hii ya namba 8 inasema ziwajuhu bisayyidati Khadija, kumuoa kwake Mtume Bibi Khadija. Ziwajuhu bisayyidati Khadija, kumuoa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Khadija. Baada rujuihi bishahraini, baada ya kurejea kwake Mtume kwa miezi miwili. Kaenda safari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaambiwa baada rujuihi bishahraini, baada ya kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miezi miwili, min safaratihi thaniya, kutoka safari yake ya pili. Min safaratihi thaniya, kutoka safari yake ya pili. Na tunakumbuka kule kwamba safari yake ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Sham na yule kijana aitwaye Maisara. Tazawaja bi sayyidati Khadija, alimuoa Bibi Khadija. Kwa hiyo Mtume baada ya kurudi ile safari ya Sham alikaa muda wa miezi miwili, na hapo akafunga ndoa na mama Khadija. Wahia, na huyo Bi Khadija, wahia naye Bi Khadija allati, ndiye ambaye khatabathu, aliyemposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tazama mambo hayo. Bi Khadija, wahia naye Bi Khadija allati, ndiye ambaye khatabathu, aliyemposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza pia kwamba mwanamke anayo nafasi ya kumpa posa, ya kumposa mwanamme. Anayo nafasi ya kuomba ndoa kwa mwanamme, ingawa katika macho laweza kuonekana kwamba ni jambo la ajabu sana mwanamke kumuomba mwanamme amuoe kwa nia njema kabisa. Lakini hata mzazi anayo nafasi kumuona kijana ni mzuri kitabia, anampendezewa naye, na akawa na binti yake, akatamani kwamba kijana yule amuoe binti yake, na akamuomba yule kijana, njoo umuoe mwanangu. Ni jambo jema na wamefanya maswahaba radhiallahu anhum. Hapa tunaona pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bi Khadija ndiye aliyemtaka Mtume amuoe na akatoa posa yeye, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitimiza jambo lile kwa wema, na huyu ndo mke wake wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sheikh anatuambia wakana umruha, na ulikuwa umri wa Bi Khadija 40 sanatan, ni miaka 40 wakati Bi Khadija anaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana umruha, ulikuwa umri wake Bi Khadija 40 sana, ni miaka 40. Wa umruhu, na umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, 25 sanatan, ni mwenye umri wa miaka 25. Kwa hiyo Mtume alikuwa ni mdogo mbele ya Bi Khadija. Bi Khadija ana umri wa miaka 40, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana umri wa miaka 25. Wakanat, na alikuwa Bi Khadija kablahu, kabla ya kuolewa na Mtume, mutazawija, ni mwenye kuolewa bi Abi Hala, na babake Hala. Wakanat qablahu, na alikuwa Bi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume, mutazawija, ni mwenye kuolewa Bi Abi Hala, na babake Hala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Bi Khadija hali ya kuwa Bi Khadija tayari aliwahi kuolewa na Abi Hala. Alipokufa tena bwana huyu, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Bi Khadija kindoa, akamuoa Bi Khadija. Wakanat qablahu, na alikuwa Bi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume, mutazawijatan, ni mwenye kuolewa bi Abi Hala, na Abi Hala yani babake Hala. Waqad mata, na alikufa Abi Hala, walahu, na hali ya kuwa ana yeye waladun, mtoto, minha, atokanaye na Bi Khadija. Waqad mata, na alikufa Abi Hala, walahu waladun, na hali ya kuwa anaye mtoto, minha, anayetokana na Bi Khadija, ismuhu Hala, jina lake ni Hala. Kwa hiyo huyu mtoto jina lake ni Hala, ndio maana baba yake akaitwa Abi Hala. Na huu ni utamaduni wa Waarabu kuitana majina kwa kunasibisha na watoto. Mfano, una mtoto anaitwa Sumaiya, unasema baba yake anaitwa Abi Sumaiya, au Ummu Aiman, kwa sababu mtoto mama yule ana mtoto anaitwa Aiman, naye huitwa Ummu Aiman. Hivyo walikuwa wanafanya Waarabu sana. Kwa hiyo huyu baada ya kufa alikuwa ana mtoto kapata naye Bi Khadija, ambaye mtoto huyu akiitwa Hala. Waqad aqamat ma'a ar-rasuli, na aliishi Bi Khadija pamoja na Mtume swalla sallam 25 sana, miaka 25. Waqad aqamat, na alikaa na Mtume ama aliishi Bi Khadija. Waqad aqamat ma'a ar-rasul, na aliishi Bi Khadija na Mtume sallam 25 sana, miaka 25. Ukijumlisha utapata kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alipoolewa na miaka 40. Ukijumlisha 15 mbele 25 ukijumlisha hapo utapata alikufa Bi Khadija na miaka 65. Maanake Bi Khadija hakuachwa na Mtume mpaka amefariki mikononi mwake. Naam. Waqad aqamat ma'a rasuli, na hakika Bi Khadija alikaa na Mtume sallam 25 sana, miaka 25. Walam yatazawwaj ghairaha, na Mtume hakupata kuoa mke mwingine. Walam yatazawwaj ghairaha, na wala Mtume hakuoa mke mwingine zaidi ya Bi Khadija hata tuwufiyat, mpaka alipokufa Bi Khadija. Walam yatazawwaj ghairaha, wala Mtume hakuoa mke mwingine zaidi ya Bi Khadija hata tuwufiyat, mpaka alipokufa Bi Khadija. Kwa hiyo Mtume sallam hakumweka Bi Khadija na ukewenza. Maana yake Bi Khadija alipofariki ndipo Mtume akaoa wake wengine. Bi Khadija alikaa peke yake kwa muda wake wote wa ndoa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tuangalie masala hapo chini, maswali mafupi. Asilatun, maswali. Mata tazawaja bi sayyidati Khadija, ni wakati gani Mtume alimuoa Bi Khadija? Mata tazawaja bi sayyidati Khadija, ni wakati gani Mtume alimuoa Bi Khadija? Kam kana umruha, alikuwa na umri gani Bi Khadija yauma tazawaja biha, siku alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kam kana umruha, alikuwa na umri gani yauma alikuwa na umri gani Bi Khadija? Hiyo he inarudi kwa Bi Khadija. Umruha, angekuwa mwanamume ingekuwa umruhu. Kam kana umruha, alikuwa na umri gani Bi Khadija yauma tazawaja biha, siku alipoolewa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kam kana umruhu, alikuwa na umri gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani juu yake. Bi Khadija alikuwa na umri gani na Mtume alikuwa na umri gani alipomuoa Bi Khadija? Kam kana umruhu, alikuwa na umri gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani juu yake. Biman kanat sayyidatu Khadija, alikuwa na nani Bi Khadija? Biman kanat sayyidatu Khadija, alikuwa kwa nani Bi Khadija mutazawija, mwenye kuolewa kablahu, kabla ya Mtume. Biman kanat sayyidatu Khadija, alikuwa na nani Mtume Bi Khadija? Alikuwa na nani Bi Khadija mutazawija, mwenye kuolewa naye kablahu, kabla ya Mtume sallam. Lugha fupi tunasema nani alimuoa Bi Khadija kabla ya Mtume sallam? Na swali la mwisho, kam sanat aqamat ma'a rasuli, ni miaka mingapi alikaa na Mtume Bi Khadija? Kam sanatan, ni miaka mingapi aqamat ma'a rasul, Bi Khadija alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, kisha hapo kuna ufupisho, maneno mafupi kabisa, imefupishwa sira yetu hiyo tuliisoma.
Naipita kidogo. Alkhulasatu ufupisho, alkhulasatu ufupisho. Baada rujuihi, baada ya kurejea Mtume, bishahraini, kwa miezi miwili, tazawaja bisayidati Khadija, alimuoa Bibi Khadija. Wa kana umruha 40 sana, na ulikuwa umri wa Bi Khadija ni miaka 40. Baada zawjiha Abi Hala, baada ya kuisha kuolewa na Abi Hala. Walabithat ma'ahu, na alikaa Bi Khadija pamoja na Mtume 25 sana, miaka 25. Walabithat ma'ahu, na Bi Khadija alikaa na Mtume sallam 25 sana, miaka 25. Insha Allah, hiyo ndio sira yetu ya 8, na tumeona namna ndoa yake ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie, atutengezee familia zetu, atujalie atupe mapenzi katika familia zetu na wake zetu, na atujalie kheri katika familia na vizazi vyetu insha Allah. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.